Mbele ni kwamba jopo la kubadilisha AFC Leopards kutoka kuwa klabu ya jamii hadi kuwa kampuni limetangaza kwamba litafanikiwa kufanya hivyo ndani ya kipindi cha miaka 2 ama 3, kwa mujibu wa mwenyekiti Vincent Shimoli. Jopo hilo lilipatana na mwenyekiti wa makatibu wakuu wa matawi 60 ya jiji la Nairobi, ambapo limewaelimisha kuhusu mipango yao na jinsi klabu hiyo itanufaika ikiwa itageuzwa kuwa kampuni. Jopo hilo limekuwa Tanzania ambako lilipatana na maafisa wa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara Yanga na maafisa wa Azam FC, ambapo lilielimishwa vile vile kuhusu mbinu za kisasa za kuendesha timu na mchezo mtamu wa kandanda.
We want to come up with a mechanism on how we can recruit as many members as we can. You see, Yanga has 100,000 members, and each year, each member pays 1,200 Kenya shilling. Kenya shilling. That's about 120 million. So we want also to try. And like AFC, we have only 6,000 members. So we have to take time, recruit members, and also buy confidence in corporate. But I want to tell members, AFC from maybe next year, it is not going to be a community club like it belongs to Western. It is going to be a national club. We want even to reach the members in Garissa. You know, we have fans even in Membu. So we have to go there.
Sometimes players go without getting money. We don't have training kits, getting late. We have very many things, very many problems. So it's a problem. And I think this process is a wise process that fans should think and should be able to be engaged so that they can make their decision.